Hakuna kinachotokea bila sababu. Haiwezekani huyu mtu ulikuwa unampenda alafu ghafla tu humpendi. Haiwezekani mke wako, mume wako mlikuwa mnapendana mpaka kila mahali mnaenda pamoja, mnapostiana kila siku, mnacheka, mnafurahi, alafu ghafla tu hampendani tena. Haiwezekani, haitokei bila sababu. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haimpati mtu. Jambo zito kama ile haliwezi likatokea ndani ya ndoa yako bila sababu. Kwa hiyo jambo la kufanya, amua kutafuta chanzo, shughulikia chanzo, kitafute chanzo cha upendo kupoa kwenye nyumba yako na kwenye ndoa yako, alafu kishughulikie. Kama ugonjwa haujajulikana ni ngumu sana kuutibu. Lazima tufanye diagnosis, lazima tutafute kujua what is the reason, where is the problem. Kama shida ni mazoea, mmezoeana, umefika mahali umeshaolewa, umeshaoa, unaona nimeshamaliza yale mambo uliyokuwa unayafanya mwanzoni, aliyomfanya mwenzio akakupenda akakufia, akawa hawezi kulala bila wewe, hawezi kufanya kitu bila wewe, umeaacha. Inawezekana ulikuwa unajitahidi, unakuwa msafi, unajitahidi una